Yo, naitwa Faridi Kunjei kutoka Busokelo TV. Na leo maeneo ya Zanzibar. Ni somewhere huko nadhani kutoka naitwa ni Kisauni kwa mujibu wa wenyeji, niko maeneo ya Kisauni na huku nimekuja kufanya interview na wadau wangu kama ilivyo kipindi changu cha V3. Siku zote mwaga mtu wa kutafuta vipaji na kuvitangaza. Leo niko maeneo ya Zanzibar kuja kuangalia vipaji vipya nataka nivitangaze kwenu. Niko maeneo ya Kisauni na kwenda kuwafuata washikaji wanaitwa Wavivu Comedy. Bwana, watu sio poa. Unyota huja kuona tu maajabu yao muda sio mrefu, na mimi ndo najongea karibu na mazingira yao. Busokelo TV tumepasua wimbi kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar kuja kuwatembelea hawa watu. Yeah, na humu ndo mjengoni kwao kama unavyoona, mbona wabishia hodi washikaji, tupige toli mbili tatu. Nakuaje babu?
Ah, fresh. Ah, bwana mimi nafunga bwana.
Niaje? Unalikataa, nimepasua wimbi mwanao, uje nimepasua wimbi. Bwana, naona ndio captain wa Wavivu. Ndio kama unavyoona kishanipokea kwa shangwe kama hivi nini, anataka kunifungia geti, mradi nisipate udambu kutoka kwao, lakini sio kweli bwana, mimi nazama humo ndani.
Unanizungumzia vibaya.
Sio kweli.
Zama bwana.
Basi mshikaji anizulie mlangoni, kumbe vitu vya huku ndani ninavyoviona sio poa. Sio poa.
Bwana nimeshakufungulia tayari na umo ndani. Oya.
Bwana Derek, asante sana mwanangu kuniingiza mpaka mjengoni.
Karibu. Karibu sana.
Bwana, kama mlivyoona hapa, bidada hapa katulia, mjomba pale, mazingira ya Wavivu ndo kama unavyoona. Zanzibar bwana imebarikiwa vitu vingi sana, lakini kama kuna kitu kimoja kina miss miss ndio kilichonifanya mpaka mimi nipasue wimbi mpaka kufika katika kisiwa hiki cha Zanzibar ili kuja kujua nini sababu hiki kitu kina miss miss. Unajua huku bwana ndo kuna lile tamasha kubwa linafanyika la Zifu. Kwa hiyo mimi design kama nataka niamini hivi kwamba wanasema kwenye miti hakuna wajenzi. Umeona kwaje huku inakuwa inafanyika tamasha kubwa la sinema alafu masuala ya tasnia ya uigizaji inakuwa iko down sana. Umeona, I don't know why. Ndio maana mimi nimedondoka kisiwani huku leo tuweze kujua mawili matatu kutoka kwa wenyewe. Afu leo naanza na Wavivu hawa hapa. Oi oi, mambo.
Poa.
Nani wewe? Mimi Faridi.
Naitwa Suzi.
Ah, wewe jomba alikuwa ni mluke kwanza. Jomba Faridi.
Mambo vipi bwana?
Poa.
Shwari kabisa. Bwana naitwa Maguu hapa.
Magu kutoka Wavivu.
Wavivu.
Wajina hao washikaji wachaga. Sio nilitolea wapi hao? Wamechukua ulisi.
Ah, jina kubwa, jina hilo jina, yaani unajua.
Poa. Derek nimekushatambulisha lakini wewe ongea mwenyewe ukisikia vile vile kama nakuangalia.
Ya, mimi nikwambie tu Faridi, karibu sana. Kama unavyoona timu ya Wavivu imekamilika, na unaposikia Wavivu basi amini kwamba ni watu kazi. Yani kama hivyo unavyotuona, na kuna mwingine hayupo. Nani yuko wapi Loveness?
Loveness.
We Loveness. Njoo kidogo, kuna ugeni huku.
Tamani kwa nashangaa sababu naona kama timu yao kuna watu wengi na wanagaonaga, kumbe kuna mmoja yuko chimbo. Ah, toa kitu cha udongo cha ugali. Asema kwenye mambo ugali sio sana huko, mchele mchele nini.
Stahamili mke wangu. Haya yote yatakwisha. Maana tumkuja hapa kwa mganga madhubuti hasa kabisa. Unisikia?
Naumia mume wangu.
Mimi najua kama wewe waumia, lakini tustahamili. Maana tumkuja hapa kwa mganga sasa hivi atakwisha haya. Stahamili.
Lakini mume wangu, wewe si mganga, unaweza kunitibu.
Mimi ni mganga mkuu, lakini mganga hajigangi.
Vumilia rafiki yangu, jikaze. Haya ya dunia tu. Kumbuka mganga ni Mungu, lakini mwanadamu naye pia anamtegemea Mungu vile vile.
Au sio?
Tunapiga kama kawaida tu. Tunapiga ugali kama kawaida.
Anasema Zanzibar nasikia bwana swala la sembe sio kweli, siki vile nimepingana nalo.
Kuna baadhi tu.
Faridi ndani ya mjengo leo. Karibu, hem njoo kwanza at least basi akusaidie.
Na ungana naye ndio timu ya Wavivu kama unavyomuona hapa kutoka jikoni, sio kwa anataka kupika urojo sio didi Vitatu vijana vipaji vyetu vituokoe. Ukiona nimeingia sehemu ujue mimi na vipaji, tunafurahi moja kutangaza vipaji vipya Zanzibar. Awamba mimi nafuatilia sana kazi zao, design kama nawakubali, ndio maana wamenipasulisha wimbi mpaka Zenji. Kwa hiyo nadhani kutakuwa kuna mengi sana. Kwa hiyo kama ndio umeswitch on basi stay tuned na mimi, maujanja mengi sana atakuwepo muda huu hapa. Delki, niambie mtu.
Bwana, mimi nikwambie Faridi, karibu sana. Japo umetushtukiza lakini hatuwezi tukakuzuia getini kama.
Kwani bwana hii kauli baba sana? Shtukiza shtukiza. Kwani mtaka mfanyeje? Kwani mtaka mnifanyeje je huku?
Unajua taarifa ni muhimu. Tungekuwa tuna taarifa mapema, tungejipanga vizuri.
Mtaka mwangalia nini miogo didi didi urojo?
Mambo tu fulani ya mgeni akifika sehemu husika na anapatiwa. Hicho ni jambo la
Ah, pwani.
tumetoka mbali sana.
Ni kweli pasua wimbi.
Kwa hiyo basi kwa leo utatuia razi.
Umuhimu wenu. Bwana Delki, Zanzibar bwana, mimi muda mwingi kuna kazi nilikuwa nazionaga sana huku. Sasa kuna movie inaitwa Boxera. Boxera movie ifanya na Takeshi Eduardo. Kuna movie inaitwa Suria, nadhani si Suria. Jozani.
Playboy.
Nyingi nyingi tu nazionaga, lakini hazinaga time kivile kwenye tasnia yetu ya Bongo Movie. Umeona? Hususa sasa sijajua shida ni nini, kwamba ni nyinyi wasanii, madirector, serikali ya support au hiki ndio kinifanya nipasue wimbi kuingia Zanzibar. Unajua tunakuja kufanyaga tamasha kubwa sana la Zifu, tunakuja kushiriki huko. Kwa mimi nijua itakuwa changamoto kubwa sana kwenu nyinyi wasanii wa Zanzibar kuona watu wanakuja kufanya tamasha huku kubwa. Umeona nyinyi mkawa kipaumbele cha kwanza kabisa kushiriki katika ile tamasha na kufanya vitu vikubwa ili wengine wanaokuja kushiriki wawe wanaiga kutoka kwenu nyinyi. Pia hiyo moja. Mbili, kuna movie nyingi zinafanyika kwenye kisiwa hiki. Mungu kawapa vitu vingi sana. Location kali, hoteli nyingi, nini nini, lakini nyinyi mko down. Umeona? Naangalia video nyingi sana kina Diamond, Harmonize na wasanii wengine kibao wanafanya huko. Location mnazo. Watu wanakuja wanafanya kwenu, wanaondoka. Nyinyi wenyewe hamfanyi. Shida ni nini? Hii ndio imenifanya nipasue wimbi. Kwa hiyo wote nataka nisikie kutoka kwenu na pia muweze kuwaambia wenzenu, jamani sisi tumekwama hapa au la, hiki ndio tatizo kwetu sisi mpaka na sisi sanaa yetu haiendi. Nani anaanza kunijibu?
Yeah. Unajua Faridi, mimi nikwambie jambo moja. Japo umenipa nafasi kubwa, ingawa kapteni wetu wa hili jahazi la uvivu ni huyu jamaa ambaye anaitwa Maguo Mapanastini. Lakini nataka nikujibu maswali yako. Unajua hakuna kitu kizuri kwa msanii ama kwa mtu yoyote duniani kama fursa. Umeelewa? Sisi Wazanzibari sio kwamba hakuna vipaji, vipaji vipo vikubwa, lakini tunazungumzia fursa, hatuzipati. Umeelewa? Tunafanya vitu vikubwa, vitu vya kwenda. Umeelewa? Sometimes tunaweza tukafanya kitu, wenzetu ndugu zetu Tanganyika bara wakavutiwa na sisi, lakini wakachukua vile vitu vyetu wakatumia ndani ya vitu vyao wao. Yani tukizungumzia swala la filamu, mfano kama sisi hapa labda tamthilia, labda kama kina Aolo wataja kina Diamond, wasanii wakubwa waigizaji Bongo, wanakuja sana kweli kutumia location zetu. Umeelewa? Lakini sisi Wazanzibari tukitaka location fulani inakuwa ni ngumu kupewa, ila akiitaka Diamond, akiitaka Harmonize, sijui Harmorapa, very easy.
Ngoja kwanza kidogo nipate kauli kwamba ni yani hapo unazungumzia kwamba location akitaka Diamond, Harmonize anapewa, sababu kuna vitu vile hapo umezungumzia kwamba Mzanzibari, Diamond na Harmonize, hujazungumzia sanaa kisanaa. Kwa hiyo hapa inawezekana Diamond anapewa sababu ya ukubwa wake au Harmonize anapewa kwa ukubwa wake, wewe bado hujulikani ndio umepewa, labda unashindwa kupewa, au maana yako ni nini?
Manangu ndo hiyo hiyo ambayo umemaanisha. Sisi kwetu sisi Wazanzibari fursa zetu inakuwa ni ndogo, hatupewi, tunabanwa. Na hata tukifanya kazi basi kama tuseme kama viongozi wetu wanashindwa kutusapoti, hususan na watu ambao wamekamata hizi nafasi za kwenye baraza la sanaa kwa hapa kwetu Zanzibar, umeelewa? Wanashindwa kutupa fursa wasanii. Imagine juzi alikuja huyu Mchina huyu aliyekuja anaitwa nani huyu? Huyu aliyekuja hapa Zanzibar. Kuna Mchina fulani ni maarufu kidogo, amekuja kufanya jambo lake hapa Zanzibar. Umeelewa? Ukafuatwa uongozi wa baraza la sanaa hapa Zanzibar. Umeelewa? Baada ya ule uongozi wawatumie wasanii wa Zanzibar, wanaenda kutafuta vijana wengine mitaani wasokuwa wasanii na wakawaingiza kwenye ile project. Sie tunayaona, lakini sisi tukanyamaza. Umeelewa?
Lakini ngoja kwanza, mimi hapa naanza kidogo, naweza akasema upande wa jamaa wale ndio kutafuta watu wengine, kwa sababu mtu anawezaje kukupa nafasi kama wewe mwenyewe hujaonesha unafanya kile kitu? Sababu mimi najua nikimfuata Derrick ni fundi nyumba, na mimi nataka kujenga nyumba yangu, nitakufuata. Kwa hiyo inawezekana labda nyinyi labda mjaonesha hizo nafasi, mjaonesha uwezo wenu kwenye viongozi wenu, akajua kwamba tuna watu fulani fulani fulani, wakapitisha nafasi moja kwa moja kwenye fursa, au labda kuna matatizo gani, kwa nini hivi?
Faridi, tunajulikana. Yani unapomzungumzia Derki ndani ya Zanzibar, Derki kafanya movie nyingi, tamthilia nyingi za Kizanzibari. Umeelewa? Mbali na single film nimefanya nyingi, na hata na ndugu zetu Tanganyika bara kama kina Mtanga, kina Bambo, Grace Mapunda, umeelewa? Tumefanya nao baadhi ya kazi tangia tupo wadogo mpaka hivi tulipofikia. Unanielewa vizuri? Kwa maana wanatambua, wanaona kwamba kuna mtu anaitwa Derki. Umeelewa? Lakini wanaona huyu jamaa tukimpa fursa Huyu jamaa atafanya makubwa na anaweza akatuangusha sisi. Hapo ndo kinachotufanya kwamba sisi tushindwe kufika mbele, na sio jambo jingine. Tunabaniana fursa. Kwa sababu haiwezekani kazi ni ya fundi bomba, wewe ukaenda ukamchukua fundi tofali. Ndio kitu kilichofanyika kwenye hii project. Sio mimi sio kwamba labda nilikuwa nina shida nao sana, lakini wapo wasanii ambao walitakiwa watumike pale, lakini wengi waliotumika pale, kama utafuatilia kiundani, hawakuwa wasanii, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanahitaji kupiga hela pale. Sijui unanielewa? Kwa maana mimi nikikuchukua wewe rafiki yangu wa mtaani, labda msanii anatakiwa kulipwa 50,000 kwa kila sini. Kwa hiyo mimi nikimchukua rafiki yangu wa mtaani, nikishampanga aende tu pale akashiriki, au sio bwana? Basi kwenye 50 mimi nikichukua asilimia 25, 25 akichukua yeye, mimi sijakosa. Ndio viongozi wetu wa Baraza la Sanaa hapa Zanzibar ndicho walichokifanya. Yaani kipo wazi. Sijui unanielewa?
Wewe mjomba Derrick kafunguka hivyo kwamba watu wamekataa kwa serikali ya ABC kutia neno hapa. Vipi? Dada hapo achokizungumza Derrick iko na unakubali kweli kama alichosema Derrick ni sawa? Kuna viongozi wamefanya figisu figisu kwa wasanii wa watu fulani fulani kama kina Derrick, wewe nani nani, msipate hilo shavu. Kuna ukweli? Kuna ukweli ndani yake? Anaogopa wewe kuongea, anaogopa. Anaogopa na mazito. Hiki imekuwa ya moto, wajomba wanaogopa. Wanaogopa jambo.
Wao kama wanaogopa kuongea, mimi nimeshaongea na nimeshaachana na waendelee kunichukia, lakini siku zote ukweli utakuwa hivi.
Dada vipi? Wewe unasemaje alizungumza Derrick hili jambo? Kama kuna ukweli ndani yake kuhusu hilo jambo alizungumza Derrick kwamba kuna figisu imefanyika huko juu ili nyinyi wa huku pembeni pembeni msipate nafasi ya kwenda kufanya vikubwa huko katika hiyo project ambayo imetokea.
Naweza nikasema kwamba ni kweli hilo jambo, japo hakuna ule ushahidi wa macho umemkuta kwamba ndo kiongozi kafanya vile, lakini kwa muonekano halisi unaona hicho kitu kipo. Kwa sababu tangu hiyo fursa ilivyotokea hapa Zanzibar, kuna baadhi ya wasanii wenzetu walitupa taarifa, tukapewa mwongozo wa kufuatilia, lakini mtu umeenda pale umeweka namba ya simu, jina, kila kitu.
Na hujuma imefanyika.
Mwisho wa siku upigiwi simu, unaona tu watu, yani hata sio wasanii, wakuta watu kibao hapo, kila mtu anakuambia mimi nimekuja tu hivi, nimeambiwa hivi hivi, nimeletwa na huyu, nimeletwa na yule, nimeletwa na yule. Unakuta wanaunganishana kwa wao wao kama wao ndugu au kirafiki hivyo. Mtu anaangalia asilimia ngapi huyu analipwa, anaangalia hela yake pale nitapata shilingi ngapi. Kwa hiyo nikimweka huyu mtu fulani akafanya kazi hapa, kuna percentage nitakuwa naipata. Kwa asilimia kubwa support hakuna. Serikali ituangalie kwa upande huo.
Ongea ukweli.
Bwana, jambo kama mmewasikia hapo wanavyozungumza kwamba kuna hujuma imefanyika hapo kati. Ili jambo Tanzania linatutesa sana, sio Zanzibar, tumehata sehemu kibao mikoani, da wapi wapi inatutesa kwamba kuna watu wanapenda kutumia nafasi zao kutokugawa nini kazi au kutoa fursa kwa watu wenye vipaji halisi na kuwapa watu kwa sababu na wao wapate kitu. Hii jambo litatutesa sana kiukweli. Hatuwezi kutangaza vipaji vyetu vipya au vilivyopo visonge mbele, tutateseka sana. Haya mambo tuache, hayafai. Mimi ndio maana nipasua wimbi kutoka zangu da kuja huku kuwasikiza washikaji. Vitu kama hivi vinakuwa vinatutesa kibongobongo, sio poa. Sanaa inadumaa sana yani. Tulikuwa tunaenda sawa na Nigeria nini, sasa wameshatukata kinyama. Umeona, kwa sababu mambo kama hizi, ubaguzi ubaguzi binafsi nini, tunatengana, inakuwa ipendezi yani. Unaona dada kashapata kitu, anataka kutia kitu hapa, huyu hapa.
Ni kwamba tunaongeza vitu tu kidogo. Unajua, mimi nadhani ni kama hivyo walivyotoka kusema ndugu zangu wa kikundi cha nini? Cha wavivu.
Wavivu.
Wewe mimi ni
Au sababu wavivu ndio wala mpewi.
kiongozi wako, usiseme ndugu yako.
Sio hivyo. Hii wavivu, hii ni wavivu, ni jina tu, ni jina tu la kundi, lakini si wavivu hivyo. Mimi nachoona kwamba ni kama walivyosema ndio kwamba serikali itazame kwa upande mwingine kwa ajili ya kutupa fursa sisi wa nini Wazanzibari ambao tunafanya sanaa. Kiukweli mimi ninachoona kwamba sanaa sio kwamba tunafanya kwa faida yetu hapa hapa, hapana. Tunafanya kwa faida ambayo najua kwamba haiji hapa hapa tu, kwamba inaenda mpaka nje, itatoka mpaka nje. Kwa hiyo nadhani tu kwamba watupe fursa, yani watuangalie, watufanyaje hivyo yani. Kwa sababu hiyo faida inakuja ndani mpaka nje.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho niuliza, labda nilipata kumsikia Anskana director Anskana, nadhani mnakuwa mnamfahamu eh. Anskana alilalamika sana kwamba Zanzibar kuna tabia ya watu wa madirector wakitaka kuja kufanya video huku, Si ni serikali, si ni watu watumishi wa nini, wanakuwa wanazingua sana katika masuala ya location. Kwa mfano Diamond alitaka kufanya nyimbo yake pale Forodhani, ilikawa timbwili timbwili. Harmonize alikamatwa. Mbosso naye si ilikuwaje mambo yakawa ili jambo nyinyi vipi kwa nyinyi? Lishaikuwa kutaga siku moja labda mkakataliwa labda kufanya sehemu nini huku?
Ni kweli kwa sababu Zanzibar tunavyoichukulia Zanzibar, Zanzibar ina historia yake tokea hapo awali. Na Zanzibar unavyoona ina maadili yake. Sasa kama tuseme kuna baadhi ya wasanii wanakuja kufanya video zao huku, ni wakati mbaya, ni wakati ambao kwamba ni wa mfungo wa Ramadhani.
Mfungo wa Ramadhani ndio walichokifanya Harmonize.
Umeona? Sasa mfungo wa Ramadhani huku bwana kuna maadili yake makubwa.
Ndio, bado imani Zanzibar ipo sana.
Imani ipo sana. Sawa sawa. Na alafu yake isitoshe, labda kwa kukazia kazia tu kidogo jambo letu hili tu kwa kuwafahamisha watazamaji kwamba serikali, mimi nalaumu kwenye serikali. Serikali haijaekeza kipaumbele haswa kwenye suala hili la sanaa. Sanaa yetu ya Zanzibar imekuwa ni ngumu sana na tunapata shida sana sisi wasanii. Kungetokezea kiongozi yote anasapoti sanaa hii ya maigizo, basi tungelifika mbali sana kama wanavyofika wenzetu. Kwa hiyo hata ukiona sisi tumedumaa kidogo kisanaa, hatufiki mbali, basi inatokana na viongozi wetu wa serikali. Viongozi wetu wa serikali bado hawajaikeza haswa kwamba hii ni sanaa ya maigizo kwamba itafika mbali. Tunawaomba watu waangalie na sisi wasanii wa Zanzibar, na sisi tufike mbali, ndio tunachoomba kubwa. Na alafu yake isitoshe vile vile tena wamekiweka kituo chetu hichi cha Baraza la Sanaa. Tunakwenda kujisajili vizuri kila kitu, tunapewa barua hata pale popote pale tukihitaji kuuza kushuti tunakuwa hatupati matatizo, lakini bado matatizo yanakuwa yapo. Na yote yanatokana kutoka na watu kidogo yani hawachukui, hawaweki kipaumbele kwamba Baraza la Sanaa ina nguvu gani. Inapotoa barua yake, bwana wewe, sisi tunaomba location pale fulani, bwana hii hapa na barua na ni Baraza la Sanaa hii hapa na nini na nini, kila kitu wanakuwa na shiti. Umeona, hawataki, nendeni pale pengine. Kwa hiyo Baraza la Sanaa na sisi tunawaomba kwamba waekeze vikubwa kweli kweli kwa wasanii. Umeona? Waekeze, yani watupe fursa tufanye mambo yetu kwenye yani katika maeneo ya Zanzibar hapa, jinsi vile tunavyotaka sisi wenyewe. Ndio kubwa.
Mimi nadhani wamekusikia, mjomba Jericho anataka kuomba tena mic bwana.
Bwana, hakuna jambo ambalo mimi limenikera kama hii project iliyokuja. Wasanii ya huyu Mchina huyu sijui anamuita Chimong nani?
Yo Mchina huyo. Kwanza kuna moja nimeona vile vile, kuna movie, kuna series zimefanyika kusema nitakuwa ni sono, siku ni sono, nimeona.
Queen Sono, umeelewa? Hiyo
Kile nikiangalia si hata mtu mmoja anamfahamu na nini, imekuwaje mambo yenyewe huku?
Queen Sono walikuwa wana watu wao na walipointi watu wao. Mimi siwezi nikawalaumu. Mimi nalishikilia hili la mara hii. Wasanii wa Kizanzibari wamezalilishwa na viongozi ambao wapo kwenye Baraza la Sanaa. Linaitwaje hili baraza letu ili sikuta shabadilisha nani? Kosoza.
Kuna kosoza na nini basaza, na nini msema basaza?
Umeelewa? Viongozi wa Basaza na Kosoza wamewazalilisha wasanii wa Kizanzibari. Na nataka, yani mimi naongea, huyu ananijua. Huyu Mudi nani huyu ananijua? Nani? Mudi huyu Mudi Sule. Mudi Sule ananifahamu. Nadhani kama akiona hii clip atajua mimi naongelea kitu gani. Mudi Sule ana wenzake ambao, umenelewa, wamewachagua wasanii na wakawaweka kando. Mimi naongea, siogopi wala sihofii kwa sababu mimi ni msanii. Umeelewa? Sihofii. Yule mwenzake anaitwa nani? Yani vile walivyonikasirisha hata yale majina yao yananitoka. Umeelewa? Kuna wasanii walikuja kwangu mimi kulalamika. Walikwenda na wasanii wetu, mimi sikwenda. Lakini kuna wasanii wetu walikwenda, walilalamika vibaya mno. Wanakuja wanalalamika. Ili jambo mimi limenikera, viongozi kama wale kuchukua watu wengine mitaani wasiokuwa wasanii, halafu wakawaacha wasanii na wakawabagua. Msanii anakwenda sehemu ya kufanyiwa interview, wanauliza, weka kupigia simu nani? Si unamdhalilisha msanii wa Kizanzibari, Mzanzibari mwenzako unamdhalilisha. Ili jambo mimi limenikera, na tena Mudi Sule awafikishie na viongozi wenzake. Ili jambo mimi limenikera.
Labda
Bwana, tumemsikia mshikaji hapo funguka sana hapo kwamba hii ishakuwa kero kwamba mambo kutengana na kwa sio sometime. Haina yapendezi. Mimi mwenyewe nayakemeaga sana kwenye kipindi changu hiki, nishazungumza sana. Wakati nilikuwa namzungumzia, nishafanya interview nimezungumzia Adam Juma, nishafanya interview kibali nimezungumzia watazamaji wa Bongo Movie, kwa sababu vitu kama hivi ubaguzi huu sometime unakuwa upendezi, mnaacha vipaji halisi mnaenda kuchukua huko Mapapai mtaani, mwisho siku anatufanya tasnia yetu ya uigizaji hapa Bongo inakuwa ile ya kifoo tu. Ngoja tumsikize captain huku naye sija anasemaje mjomba.
Labda upande wa captain huku mimi ni kazi ya nyama ile. Swali lako la mara pili ulilitoa kwamba kasti za wanawake.
Kasi sana.
Kasti za wanawake bwana, kiufupi kwamba anarudia tena pale pale kwenye serikali. Serikali haijawekeza sana kwenye sanaa hii ya maigizo. Kwa hiyo serikali ingelitupa sisi fursa ya kuonekana na tukapata tunzo na tukapata kituo kikuu ndani ya Zanzibar hii kwamba kinaonesha movie zetu kila baada ya siku kama ilivyokuwa Azam TV. Umeona? Basi sisi nadhani tungelifika mbali, hata na watu majumbani wangewatoa watoto wao waingieni katika sanaa. Lakini tunaonekana sisi wahuni, tunaonekana sisi hatuna kazi, umeona? Ndio hatima yake sisi inatushusha chini. Kwa hiyo swali langu ni hilo. Bwana mganga.
Oho, oho, karibu. Karibu.
Haya haya, asante bwana.
Karibuni.
Najua kwa umia. Haya.
Karibu, karibuni, karibuni.
Haya, salamu alaykum kwanza.
Waalaikum salaam.
Vipi hali?
Ah, salama.